Joto na mihemko unayoiona ni uthibitisho wa kazi kubwa ambayo chama hiki kimefanya, kwa sababu sio chama pekee kinafanya uchaguzi, vinafanya uchaguzi vyama vingi, lakini unaweza kuona upekee na utofauti wa Chadema. Unaweza kuona utofauti katika makundi mbalimbali ambayo yanakodoa macho kwenye mchakato wetu na kutaka kuhusika kwa njia moja au nyingine. Ni kwa sababu joto hili alikuanza katika hatua ya fainali ambayo tuko. Joto hili lilianza tangu chini, ni vile tu alikupata national attention, lakini joto hili lilianza siku nyingi.
Miaka 20 kwenye madaraka, kama kuna kitu kimoja ambacho unajivunia sana, unasema hichi najisikia fahari kwamba nimefanya, ni kitu gani hicho?
Ambacho naweza nikajivunia ni kwamba tumejenga chama kikuu cha siasa katika nchi hii, chama ambacho kina mtandao nchi nzima, chama ambacho kingeachwa kifanye kazi zake kwa haki, uwazi na uhuru, leo kingekuwa kinaongoza dola. Kwa hiyo najivunia sana kwamba miaka hii yote nimejenga na wenzangu chama kikubwa sana cha siasa, chama ambacho kina mifumo, kina mihimili kwenye mabaraza.
Hicho sasa kinafanya watu waulize mafanikio haya ambayo umeyapata, kwa sababu kwa kweli ukizungumzia historia ya siasa za upinzani nchini, ukizungumzia historia ya siasa kwa ujumla, jina lako liko juu kabisa pale. Kwa nini hutaki kuondoka madarakani?
Siwezi kukimbia kuondoka wakati hatujakamilisha ndoto yetu. Tuna ndoto. Binadamu tunafanya kazi kwa malengo na malengo ni ndoto.
Lakini kama ulivyosema, hii ndoto haitimizwi na wewe tu kuwa mwenyekiti. Kuna wengine wengi ndani ya chama ambao wangeweza kuna.
Sahihi. Lakini kiongozi mwandamizi anayeongoza kuitafuta ndoto, huwezi kukimbia katikati ya vita. Hii ni sawasawa na vita. Tuko porini tunapigana vita, tunataka uhuru wa nchi yetu. Kwa mfano tu, siwezi nikawacha wenzangu kwenye mapambano nikakimbia eti kwa sababu nimekaa miaka 20. Usinipime kwa miaka yangu 20, pima kwa kazi ninayoifanya, niliyoifanya, nayoifanya leo. Uniambie pengine Mwenyekiti Mbowe umeshindwa kufanya kazi hii, kwa hiyo pengine sasa uondoke. Mimi sidhani kama nimeshindwa kufanya kazi, na naamini mchango wangu, na sio wangu peke yangu. Sio mimi sio peke yangu nimekaa miaka 20. Hata huyu mgombea mwenzangu Mheshimiwa Lissu amekaa kamati kuu miaka 20. Wako watu wengi wamekaa miaka 20. Kwa hiyo tunapoanza kusema fulani amekaa miaka 20, huko mikoani, wilayani, kwenye kata kuna watu wamekaa muda mrefu. Issue ni kwamba kila mmoja anapaswa kupewa nafasi ya kusukuma kadiri awezavyo ili kwa pamoja tuweze kuitafuta ndoto yetu.
Na unajua hicho ndicho ni kitu tunaweza kusema cha utofauti kwa namna moja au nyingine. Wale ambao wanaamini muda wako umefika, wengi wanaamini sio kwamba haufai, sio kwamba hujafanya chochote ndani ya Chadema. Ni kitu cha ajabu kwa kweli. Wanasema tayari umekuwa mchango, umefanya mchango mkubwa sana kwa kuinua vipaji wanasiasa na uzoefu kwa wanasiasa wengine wengi ndani ya Chadema. Wengine wamefanikiwa, wametoka nje, wengine bado wako ndani. Wanasema kwamba haikuwa sasa ndio wakati mwafaka kwa wewe kusema imetosha, niachie damu mpya. Kuna ni zama mpya hizi.
Hao wenye huruma sana kwamba mimi nimefanya mambo makubwa na wangetamani nipumzike, hiyo huruma inatoka wapi? Moja. Lakini la pili, si kweli kwamba kila damu changa ina uwezo.